Msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Majukumu ya mwanaume katika ndoa. Mwanaume ndo binadamu ambaye anaamka hata hana hela, ila anarudi baadaye ana hela. Hivyo katika familia, mwanaume anapotukuzwa kuwa kichwa na familia, basi elewa ni kweli. Angalia majukumu ya mwanaume kwenye ndoa. Mwanaume anahakikisha familia inakula. Mwanaume anahakikisha familia ina upendo, yaani kiuanganishi au kiunganishi. Mwanaume anahakikisha anamlizisha mke wake kwa tendo la ndoa. Mwanaume anahakikisha mke anavaa na watoto wanavaa. Mwanaume anahakikisha watoto wanasoma, afu baadaye wanakuja wanaona mama ndo kila kitu, hakuna kama mama. Mwanaume anahakikisha kila tatizo linalojitokeza kwake analitatua kwa njia yoyote ile. Mwanaume hata kaingia ndani atahakikisha yeye ndo atatangulia mbele na kupambana naye hadi atakapomuua. Mwanaume anahudumia familia ya mchepuko wa nje na bado anamudu kumhudumia mkewe. Mwanaume, wanawake mlioko kwenye ndoa, ebu waheshimuni hawa viumbe, wapeni faraja na furaha. Msione wanarudi nyumbani wanapitia majukumu mengi na mengi mengi matatizo. Kama unampenda mumeo na unamheshimu, ebu mwambie neno moja sasa zuri na nono itakalopizisha. Na we mwanaume, ebu jisemee hapa kimoyomoyo kuwa wewe ni mwamba. Asante, na usisahau kusubscribe page yangu ili upate darasa linalofuata siku nyingine. Asante, karibu tena.